Siwezi kukuongezea nguvu sasa hivi mpaka utoe kafara huyo mtu. Unatakiwa utoe kafara huyo mtu ili nguvu zako ziongezeke maradufu.
Ndiyo, nahitaji kuishi.
Unahitajika ufe ili urudi katika hali yako maisha ya zamani. Nilikwambia uache kudhulumu nafsi za watu usiokuwa na hatia, lakini usikii.
Kifaranga, hiyo kauli sitaki tena kuisikia. Ulizani utanikimbia eh? Katu hauwezi kunikimbia. Wewe ni wangu tu, wewe ni kama kandege kangu tu. Kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanisumbua kukutafuta eh? Wewe ni kandege kangu tu, njoo. Hauwezi kuwa kikwazo. Mimi nataka nifanikishe kile ninachokitaka, niwe na nguvu, niwe na mali, nimiliki kile ninachokihitaji. Tena wewe unaniletea usumbufu wa kukutafuta. Lazima nikumalize. Kile kifaranga chako unadhani kitakusaidia? Kama kimekusaidia, kwa nini mimi nipo hapa? Na ulishuhudia siku ile ananipoteza pale. Mimi nina nguvu zaidi yake, na lazima wewe nikupoteze na huyo kifaranga wako mpuuzi.
Patrick, kumbuka wewe ni ndugu yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Na kwa nini unataka uniangamize?
Mimi na wewe sio ndugu. Nilishamwaga damu yako. Mimi na wewe ndugu umeshakwisha zamani sana. Wewe ni kama kandege kangu tu, kwa hiyo hauwezi kunisumbua kwa lolote, na leo hii lazima nikupoteze.
Kifaranga, umejileta mwenyewe kwenye mikono yangu. Umekuja mwenyewe katika mikono yangu eh. Nimekutafuta sana sijakupata, lakini umejileta mwenyewe. Lazima leo nikupoteze, nikuvuruge kabisa.
Nilikwambia uache kudhulumu nafsi za watu usiokuwa na hatia, lakini usikii.
Kifaranga, kifaranga, hiyo kauli sitaki tena kuisikia. Mimi sidhulumu watu ambao hawana hatia. Mimi nafanya kile ninachojisikia na kupata kile ninachokitaka. Kwa hiyo sitaki kusikia hayo maneno yako, na leo lazima nikupoteze.
Kila ninapokupelekea moto unajifanya jeuri, nikupelekea moto unajifanya ujielewe.
Unanipapasa papasa tu, haujawahi kunipelekea moto. Unanibahatisha bahatisha tu eh? Haujawahi kunipelekea moto kifaranga, na hiyo kauli sitaki kuisikia. Wewe katu haujawahi kunipelekea moto.
Tuondoke.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanitolea maisha yako kunisaidia? Hauoni kwamba unaweka maisha yako hatarini?
Maisha yangu mimi hapa ni ya kuja kuwasaidia watu kama ninyi. Naomba uniahidi
Nikuahidi kitu gani?
hivi vyote unavyoviona na vifanya, naomba usimwambie mtu yoyote.
Sawa, usijali. Na sio mtu tu. Sitoiambie mbuzi wala ng'ombe.
Unayapenda maisha yako?
Ndiyo nahitaji kuishi.
Kama unahitaji kuishi, unahitajika ufe ili urudi katika hali yako maisha ya zamani,
Sasa kwa nini nife? Kwani nimekosa nini mimi? Nahitaji kuishi mimi. Naomba unisaidie. Nahitaji kuishi.
kwa sababu mwanzo alikufanyia kafara. Kwa hiyo wewe nusu mtu nusu mfu, inabidi ufe kabisa ili mimi nije kukurudisha katika maisha yako ya zamani. Bila hivyo usipokufa mimi sitaweza. Naomba ukubali, inabidi ufe ili urudi katika maisha yako ya zamani. Naomba ufanye hivyo nilivyokuambia.
Hapana, usiniache. Naomba tuondoke wote.
Fanya kama nilivyokuambia.
Unashangaa kitu gani? Kifaranga ameshakukimbia, yuko wapi msaada wako eh? Amesikia harufu yangu tu akakimbia na niogopa, na nilipanga nimpelekee moto. Sasa wewe ni wa kwangu tu, ndege wangu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Huku unatoka wapi? Sinakuuliza wewe, unatoka wapi huku?
Nilikuwepo shuleni.
Wewe unajifunza uongo eh? Nimekuja shule haupo na watoto wenzio wote nimewakuta wanaendesha baiskeli. Wewe sikukuona. Unajifunza uongo eh?
Naomba unisamehe kaka, sitarudia tena.
Ina maana wewe haujui kwamba watoto wanatekwa kila siku? Watoto wanauawa, wewe haujui? Unajifunza uongo eh?
Hapana kaka.
Una akili kunizidi mimi, si ndio?
Hapana.
Kichwa kibovu eh? Shania, nakuuliza kichwa kibovu eh?
Hapana kaka, nisamehe, sitarudia tena.
Umenisahau. Umenisahau nakuuliza. Sitaki ujinga ambao unaofanya. Toka hapa. Nikukute nyumbani huko.
Vipi, unajisikiaje? Nimeweza kurudisha katika maisha yako ya kawaida. Sasa hivi utaishi kama binadamu wengine. Tuondoke. Sasa hivi unajisikiaje?
Mwili unauma. Kwani tumetoka wapi?
Wewe ulikuwa umekufa na mimi nimekurudisha tena katika hii dunia.
Nilikufa?
Ndiyo,
Hapana, haiwezekani. Siwezi kufa.
ulikufa. Sasa nenda nyumbani, tutakutana wakati mwingine tena.
Hapana. Atanifuatilia tena na anaweza kuniua. Naomba tuondoke wote tafadhali.
Hawezi tena kukufuatilia kwa sababu ushakuwa mtu huru. Naomba uende nyumbani.
Unashindwa kumpelekea moto yule kifaranga, kila ukikutana naye anakupelekea moto. Una uwezo wa kumpelekea moto vizuri. Kuwa makini, maana mwenzangu alishaangamizwa pale kwenye mbuyu. Yule kifaranga una uwezo wa kumpelekea moto, mpelekee moto. Na mimi siwezi kukuongezea nguvu sasa hivi. Na ukileta masiara na huyo kifaranga, kila utapokutana naye atakupelekea moto na atakupoteza kwenye hii dunia. Na mimi siwezi kukuongezea nguvu sasa hivi mpaka utoe kafara huyo mtu. Unatakiwa utoe kafara huyo mtu ili nguvu zako ziongezeke maradufu. Ukileta masiara na huyo kifaranga, kila utapokutana naye atakupelekea moto na atakutoa kwenye uso wa dunia.